Majeshi, majeshi. Wacha tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii. Ninakuomba leo katika jina la Yesu ya kwamba Bwana utanena na mioyo yetu. Tunafungua mioyo yetu kwako, mioyo ya rohoni, ili Bwana Yesu uweze kusemezana na mioyo yetu leo katika jina la Yesu. Nafungua moyo wa mtu huyu anayenisikiza online, nafungua masikio yake katika jina la Yesu. Hata wao ambao wako kwenye kusanyiko hii, naomba leo ukanene nasi. Fungua kuelewa kwetu leo kwa utukufu wa jina lako. Nafunga nguvu za giza, nafunga mamlaka za giza, kila akili na kila wazo linalojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu, nalizusha chini leo kwa damu ya mwana kondoo. Na ninaomba leo Roho Mtakatifu katamalaki kwa utukufu wa jina la Yesu. Tunakupa sifa na utukufu maana umetenda kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen.
Amen.
Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa.
Ni majeshi ya nani?
Ni majeshi ya Bwana.
Yakipiga majeshi.
Yanaua kabisa.
Na leo wamepigwa, wamepigwa.
Wamepigwa.
Wamepigwa, wamepigwa.
Wamepigwa.
Wamepigwa, wamepigwa.
Wamepigwa.
Hawapo, hawapo.
Hawapo kabisa.
Amen.
Amen.
Msalimie jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada ya miujiza na maajabu. Amen. Tafuta mahali pazuri sasa ukae, ndio tuende kusikia neno la Mungu kwa jina la Yesu. Sikujua muda wetu kumbe umeenda sana hivyo. Leo nataka, jana niliongelelea sana kuhusu kuzimu. Kuzimu niliongelelea sana, na leo nataka niongelelee pale, lakini nataka nilenge leo moyo wa nchi na bahari. Moyo wa nchi na bahari. Amen. Ulikuwa umeweka vizuri, saa hii inayumba yumba. Amen. Moyo wa nchi na bahari. Kama vile tunajua ya kwamba bahari, wakati mwingine mimi sikuwa najua kwamba bahari ina moyo wake na nchi vile vile iko na moyo wake. Lakini hakika nataka tuangalie maandiko ndio tuthibitishe kile nachokiongelelea leo katika jina la Yesu. Zaburi 46 na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Psalms 46 verse 1 to 2 imeandikwa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, moyoni mwa bahari. Ukiangalia pale utapata Biblia inaelezea vizuri, hatutaogopa. Sema mimi, sema mimi, sema kama mtu ambao ako hai, mimi sitaogopa ijapobadilika nchi. Sema mimi sitaogopa ijapobadilika nchi. Maandiko inasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Kwa hivyo tunaona hapa maandiko inasema milima moyoni mwa bahari. Manake ni kwamba bahari ina moyo wake. Moyo, yani bahari yenyewe kwenye Biblia hapa inasemekana ina moyo. Tukiangalia pia kwenye kitabu cha Ezekieli 27 na mstari wa 27, tunataka tuthibitishe kabisa ya kwamba kuna moyo katika bahari na tuone kabisa kama ipo tena kwenye mahali pengine. 27 mstari wa 27 wa Ezekieli, Ezekiel chapter 27 and verse 27, imeandikwa, mali zako na bidhaa yako na utajiri wako, wana maji wako na rubani zako na wenye kutia karafati wako na wafanyabiashara wako na watu wako wa vita wote walio ndani yako, pamoja na jeshi lako lote lililo ndani yako, wataanguka katika moyo wa bahari katika siku ya kuangamia kwao. Unaona kuna moyo wa bahari tena.
Kwa hivyo kumbe bahari nayo ina moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile nazozungumzia ni kuzimu ile ile, lakini kuzimu yenyewe iko na majina yake pia. Lakini tunaona bahari pia kuna kuzimu yake. Yaani kwenye bahari, ule moyo wa nchi, ule moyo wa bahari kuna mambo huwa inatoa pale. Na ukiangalia pia kwenye kitabu cha Mathayo 12, Matthew chapter 12, fungua Biblia yako sasa, sababu nataka niende haraka sana leo, muda wetu huwa mchache sana. Mathayo 12 na mstari wa 40 imeandikwa, nasoma kwa jina la Yesu. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Sasa hapa unaona nayo nchi ina moyo. Unaona moyo wa nchi. Sema moyo, sema moyo wa nchi. Unaona kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo la nyangumi. Wale ambao tumesoma kitabu cha Yona, tunajua Yona alimezwa na samaki, akakaa ndani ya tumbo la samaki mchana na usiku siku tatu. Lakini nayo tunaona ya kwamba alivyokaa ndivyo vile tu naye mwana wa Adamu ambao ni Yesu Kristo alivyokaa tena naye atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Kumbe wakati Yesu alikufa akafa msalabani, baadaye akaenda kaburini siku tatu mchana na usiku, alienda katika moyo wa nchi. Aha. Moyo wa nchi ndio nini sasa? Moyo wa nchi ndio kuzimu na ndio makao makuu ya shetani. Ukiangalia kwenye kitabu cha Petro inashangaza sana, kwa sababu maandiko inaelezea kwamba wakati Yesu alikufa akazikwa kwenye kaburi, sasa aliutoa uhai wake akaenda mpaka kuzimu. Alipoenda kuzimu akampata shetani akamnyang'anya ufunguo. Na ndio unaona jana pia kwenye maandiko tuliona ya kwamba alirudi pia akahubiria roho za wale ambao walikuwa wamewekwa kifungoni. Walikuwa kifungoni. Tulisoma Mathayo 27 tukaona akawahubiria mioyo ya wale waliokuwa kifungoni, na baadaye sasa ndio wakati kaburi lilimwachia, ndio tunaona ndio wale wale watu walifufuka, wakaonekana wanatembea baada ya kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Yesu alienda kuzimu, alipoenda kule akamnyang'anya shetani ufunguo. Kwa hivyo inashangaza sana kwa sababu watu waongewaza ya kwamba kuna watu ambao wako kifungoni, lakini kumbe moyo wa nchi unaweza ukashikilia watu, inaweza kuwa kifungo. Kwa hivyo wakati Yesu alienda kuzimu, alienda akanyang'anya shetani funguo, akaenda akafungulia mateka wale waliokuwa kuzimuni. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye hizo funguo sasa ametukabidhi mimi na wewe ambao ni kanisa lake Yesu Kristo. Ndio unaona maandiko leo inasema ya kwamba chochote utatazama, nimekupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni, na chochote utakachokufungua hapa duniani kitafunguliwa na mbinguni, na chochote utakachokifunga hapa duniani kitafungwa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia sasa, kumbe kuna moyo wa nchi, the heart of the earth. Aha. Ukiangalia pia kitabu cha Warumi 10 na mstari wa 7, ndio unaona maandiko inasema, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Yaani ukiangalia utapata kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Ili maandiko inasema hivyo. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 na mstari wa 11, Revelation chapter 13 and verse 11, maandiko inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Unaona, kwa hivyo tunaona moyo wa nchi ni kuzimu na ni makao makuu ya shetani. Shetani na mapepo yake wanakaa pale. Ila sasa kuna teknolojia ambayo imeibuka ya kwamba wanaweza wakavaa maumbo. Si ati inamaanisha imekuwa sasa hivi, ilikuwepo. Mimi wakati nilikuwa nachambua chambua masomo zaidi, nilijishangaa kupata ya kwamba Ibrahimu mwenyewe wakati Mungu amemuongelesha, amemwambia mtoe mwanao sadaka ya kuteketezwa katika mlima mmoja wapo nitakapokuonyesha, ambayo ilikuwa mlima Moria. Na alipokuwa akienda, cha kushangaza ni kwamba shetani akavaa umbo la mzee kabisa. Alipovaa umbo la mzee akamtokea akamwambia, kweli wewe, sema ukweli, Mungu anaweza akakupa mtoto na hauna mwingine kwa umri wako, na arudi akwambie umtoe sadaka. Manake alikuwa anamwekea ushawishi wa kuvunja mapenzi ya Mungu. Lakini Ibrahimu akajua, akamwambia get behind me Satan. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona makao makuu ya shetani ndio huo huo moyo wa nchi. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kutoa maovu. Ukiangalia pia moyo wa nchi, pia unaweza ukaelezea kwamba moyo wa nchi ni kiungo, ama moyo ni nini? Moyo ni kiungo mojawapo ambao kazi yake kwenye mwili kinatumika ili kupiga piga damu, yani inasongesha damu kutoka one area to another. Sawa sawa, ndio inasongesha damu. Na pia kama umepumua oxygen, ndio inasafirisha oxygen kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Manake moyo una kazi yake. Ukitaka kumdhoofisha mtu, piga moyo wake, ameisha. Ukitaka mtu awe na nguvu, usiguze moyo wake. Unaweza vunja vunja miguu, unaweza vunja vunja mikono, lakini so long as hujaguza moyo wake, mtu atakuwa sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ndio moyo ndio center ya mambo yote kwenye mwili, na ndio huwa tunasema ya kwamba ndio pia center ya uhai katika ndani ya mwanadamu. Ndio center ya uhai. Hata kwa mnyama moyo ndio center ya uhai, kwa sababu moyo kama haupo mtu hayupo. Moyo ukidhoofika tu unaanza kupata mtu ameanza kuisha, baadaye anatoka anaisha hivyo, anakufa. Kwa hivyo moyo ni kitu cha muhimu sana. Ukiangalia pia Revelation chapter 13 verse 1, Ufunuo 13 mstari wa kwanza, maandiko inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Ukiangalia utapata ya kwamba huyu ni Yohana anasema nikaona mnyama akitoka katika bahari. Manake katika bahari pia kuna kuzimu pale. Shetani ametengeneza makao yake pia baharini. Na ndio unaona Ufunuo, ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 utapata maandiko inasema ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule shetani aitwaye Ibilisi audanganyaye ulimwengu wote ametupwa kwenu. Kwa hivyo shetani alipotupwa hapa nchini, alipotupwa hakuzushwa hivi. Alitupwa. Alipotupwa sasa akatengeneza makao yake nchini, akarudi akatengeneza makao yake wapi? Baharini. Ndio unaona sasa Biblia inasema ole wa nchi na bahari. Kwa hivyo kuna kuzimu ambayo iko baharini, kuna kuzimu ambayo iko nchini. Kwa hivyo ima eneo yote sasa zinafanyika kuwa moyo, moyo wa bahari, moyo wa nchi. Maanake it is the center of every evil. Ndio center, yani ndio ni kama, I don't know how to put it. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnanielewa, si ndio? Kiingereza ni inaingia vizuri. Yani it is the center, ni kama moyo wa mtu sasa. It's the center of everything. Moyo wako ukivunja vunja tu umeisha. Hata kama tunakupa nini huwezi ukaishi. Lakini unaweza pata mtu amepata ajali njiani, agongwe kwingine, ila moyo kama haujaguzwa utapata yule mtu anaishi tu. Anaweza kuwa yuko kwa boma, lakini anyway mapigo ya moyo ipo. Na maana yake ni nini? Sasa moyo wa bahari ndio center of all evil. Moyo wa nchi, kwa sababu Lucifer mwenyewe ambao ni shetani ndio mstaki wa ndugu, ametengeneza makao yake pale. Kwa hivyo sasa ukiona uovu wote ambao unatendeka duniani, kuna pale unatengenezewa, na ndio inaitwa moyo wa nchi. Ndio unaona maandiko hapa Ufunuo inasema ya kwamba na nikaona, kisha nikaona mnyama anatoka katika bahari. Manake nini? Anatoka pale ambao anatengenezea uovu wake katika bahari, at the center of the sea. Hapo hapo ndio anatengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye pembe 10. Alafu mwisho unaona na juu ya vichwa vyake. Wakati nilikuwa nasoma hiyo andiko leo imenishangaza. Vichwa vyake, manake hana kichwa moja, ana vichwa vingi ili aweze kupata information. Tuliona jana kwamba shetani huwa anatuma wajumbe wake ndio wapeleleze, waweze kumletea taarifa kuhusu fulani, kuhusu fulani, kuhusu fulani, ndio ajue jinsi ya kumshambulia, jinsi ya kumtendea. Na tukaangalia tukaona alifanya the same kwa Ayubu. Alienda, alituma wapelelezi. Ndio unaona wakati wana wa Mungu wameenda mbele za Mungu, wameenda kujiwakilisha, naye alikuwa pale. Anaulizwa na Mungu, umemuona mtumishi wangu Ayubu, vile yeye ni mcha Mungu, vile ananipenda, vile yeye hana dhambi. Akasema sio vile wewe unafikiri amekufanyia hivyo bure kweli, sio vile umemzingira. Manake alijuaje amezingirwa? Manake ni nini? Ya kwamba huwa anafanya upelelezi kupitia wajumbe wake. Na wewe ukiona mambo yako imeharibika, ujue kuna kikao kimekaa mahali kinafanya upelelezi kuangalia biashara yako inafanya fanyaje, kuangalia ndoa yako inaendaendaje, kuangalia watoto wako wanaendaendaje, kuangalia maisha yako ya kila siku inaendaendaje, ndio wajue jinsi ya kushambulia. Kwa hivyo sasa tunaona kuna moyo wa nchi. Kwa hivyo moyo ndio the center ya kusambaza uhai wa mwili mzima. That is moyo wenyewe ndio the center. Na pia moyo wa nchi nao ndio center ya mabaya yote katika nchi. Ndio center ya wizi unaoona kila siku. Ndio center ya vita kila ile unayoiona kila wakati. Ndio center ya kutengeneza umaskini unaowaona kila wakati. Ndio center ya laana zote ambao unaziona zikitembea katika nchi. Ndio unaona maandiko inasema katika kitabu cha Methali 4 na mstari wa 15 ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Manake ndani ya moyo kunaweza kukatoka chemichemi za uzima, lakini at the same time kunaweza kukatoka chemichemi za uovu. Ndio unaona Psalms ama Proverbs aliyeandika Suleimani alisema hivi, linda sana moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo it is the center of attraction. It's the center of everything that comes out of it. Kunaweza kukatoka mazuri, kunaweza kukatoka mabaya. Usifikirie mtu akitukanana tu imetoka nowhere. Imetengenezwa kutoka moyoni. Ukiona mtu ameanza kuwa na vurugu na mtu, ukiona siasa imekuwa mbaya kwenye taifa, jua imetengenezewa kutoka moyo mahali, moyo wa kuzimu. Kwa hivyo kila kitu unachokiona kuna mahali kimetoka moyoni, aidha moyo wa uzuri ama moyo wa ubaya. Majeshi, majeshi. Unajua ukifanikiwa kumuuliza mtu katika moyo, yani ukumuumiza mtu, yani ufanikiwe tu kumuumiza mtu moyoni, ujue umemaliza. Yani ukifanikiwa tu, huyu ni adui yako sasa, ufanikiwe tu, upige moyo tu, ndio kwa heri. Lakini hata ukipiga huku kwingine hawezi akaondoka. Ndio unaona wakati vita vinaibuka, wengi huwa wanategea mahali fulani. Na ni vile vile na yeye shetani. Shetani jina lake lingine anaitwa mkuu wa ulimwengu huu, na makao yake tunajua ni katika moyo wa nchi. Ndio unaona inaitwa kuzimu sasa, au moyo wa uharibifu, na ndio mabaya yote inatengenezewa. All the evil that you can see in the world is designed from there. Kwa hivyo ukiangalia sasa, tuangalie maandiko kwenye kitabu cha Yohana. Nataka tuende sana kwenye maandiko ili tuweze kujifunza angalau kidogo katika jina la Yesu. The book of John. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana 12. Kitabu cha Yohana 12 na mstari wa 31. Imeandikwa, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Ni shetani yule yule, lakini atatupwa nje. Unaona hukumu zake, kazi yake ni nini? Kutengeneza maovu. Manake inatengenezewa wapi? Kuzimu, moyo wa nchi, moyo wa bahari, chemichemi cha uovu wote ambao unaona duniani, chemichemi ya siasa mbaya ambao unaona Kwenye taifa, chemichemi ya ufisadi ambao kila siku mtu ana complain anasema, hawa hata hawajali yatima siku hizi, hawajali watu wanakufa bila madawa, hawajali barabara hazimaliziki. Manake nini? Kuna chemichemi yake ambao mpaka leo uishambulie ndio uanze kuona mambo inanyoka kwenye taifa, ndio uone siasa inaanza kunyoka, ndio uone magonjwa yanaanza kuondoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia sasa maandiko inasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Aha. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Aha. Ukiangalia pia kwenye kitabu cha Yohana, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Sasa angalia sasa tena kwenye kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 30. The book of John chapter 14 and verse 30 imeandikwa, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Sema mimi, sema mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Sema wala hana kitu kwangu. Sema wala hana kitu kwangu. Kumbe shetani hana kitu kwako. Kumbe shetani hana kitu kwako. Na tumeona hapo mbele ya kwamba yuaja, lakini tumeona ya kwamba hapo mbeleni imesema ya kwamba hukumu, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Kumbe ashatupwa nje. Amen. Aha, tuangalie tena sasa kitabu cha Yohana ile ile 16. The book of John chapter 16 na mstari wa 11. Aha. Yohana 16 na mstari wa 11 imeandikwa, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Sema kwa habari ya hukumu. Sema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Kwa Kiingereza inasema of judgment, because the prince of this world is judged. Kwa hivyo hata ukiona anakuja kwako tayari amehukumiwa. Sema amehukumiwa. Sema amehukumiwa. Leo nakutangazia kwamba shetani hana kitu kwako kwa jina la Yesu. Nataka nimtangazie shetani ya kwamba yeye ametupwa nje. Yeye hana kitu kwetu. Yeye hana kitu hapa Kenya. Yeye amekwisha kutupwa nje kwa jina la Yesu. Yeye amekwisha kuhukumiwa na hana kitu kwenye familia zetu, hana kitu kwenye nyumba ya ufufuo na uzima, hana kitu kwenye ndoa zetu, hana kitu kwa watoto wetu, hana kitu kwenye siasa za Kenya kwa jina la Yesu. Sema ametupwa nje. Sema ametupwa nje. Sema ametupwa nje. Sema hana kitu kwangu. Sema hana kitu Kenya. Hana kitu Kenya. Sema hana kitu Kenya. Sema amekwisha kuhukumiwa. Manake hata ukiona amekuja kwako, mwambie shetani huna kitu kwangu kwa jina la Yesu. Ndio unaona sasa, unaona ushindi wetu uko pale, yani jeuri letu liko pale ya kwamba tunayeshindana na yeye tayari ametupwa nje, tayari amehukumiwa, tayari hana kitu kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio unaona tunatembea vifua juu kwa sababu tunajua ya kwamba tunayeshindana na yeye alishawahi shindana na Yesu Kristo na hakika akashindwa, na Yesu akamwambia ni kweli, unakuja kwangu wala huna kitu kwangu, unakuja kwangu lakini umeshakwisha kuhukumiwa, unakuja kwangu lakini umeshatupwa nje kwa jina la Yesu. Kwa hivyo manake nini? Tunapigana vita ambayo tayari imeshindwa. Yaani we have a winning battle. Sasa ile aina kupigana ukiwa unaogopa ogopa ishe. Mwambie jirani yako wacha kuogopa sasa. Mwambie uliyemuogopa, mwambie uliyemuogopa tayari ametupwa nje. Mwambie unayemuogopa hana kitu kwako. Mwambie unayemuogopa amekwisha kuhukumiwa. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Ukiangalia sasa tena kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, Second Corinthians, fungua Biblia yako, Wakorintho wa pili 4, Second Corinthians chapter 4 and verse 4.
Second Corinthians, wa Korintho wa pili 4 na mstari wa 4, nasoma katika jina la Yesu. Imeandikwa, ambao ndani ya Mungu wa dunia hii, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amefopusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Aha. Tunaona hapa inasema ambaye ndani ya Mungu wa dunia hii, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amefupusha fikra zao wasioamini. Lakini tunajua tu hata akijaribu kufupusha fikra zao, sisi hatukati tamaa kwenda uinjilisti. Hata kama amefupusha fikra zao, tunajua ya kwamba tayari hata akijaribu kufupusha, kitu ya kwanza ambao tunajua ni kwamba tayari ametupwa nje, tayari amehukumiwa, tayari hana ushindi, hana kitu kwetu, hana kitu hapa Kenya. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Sema amekwisha kutupwa nje. Sema ametupwa nje. Sema hana kitu kwangu. Sema hana kitu Kenya. Sema amehukumiwa. Jaribu kuimagine unayepigana naye tayari hizo vitu zote zimempata. Ametupwa nje. Hana kitu kwetu. Ndio unaona Yesu, Jesus was so courageous. Alisema, he's coming to me but he has nothing to do with me. Yaani hana kitu kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tayari hukumu ya dunia hii imeshafanyika, ameshahukumiwa. Manake nini? We are fighting a winning battle. We are not fighting a losing battle. Ndio unaona Yesu akasema, nalijenga kanisa langu juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayatalishinda. Ni kweli malango ya kuzimu yatajaribu, lakini hayatatushinda. Kwa nini hayatatushinda? Ni kwa sababu tunayeshindana na yeye tayari ametupwa nje. Tunayeshindana na yeye tayari hana kitu kwetu. Tunayeshindana na yeye tayari amehukumiwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo he may come to us in one way, but the Bible says that seven ways he shall flee in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sasa wakati mwingine utapata mchawi ataanza kukuangalia hivi, mpaka akiangalia hivi anaanza kusema wewe umeshakufa kitambo yani, na umeshazikwa. Maanake ana uwezo wa kuchungulia rohoni. Akichungulia rohoni anaanza kuona mambo ambao wewe ukiwa na macho uone vizuri utajua vita inakuanga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ninayowaambia sio mambo ya mwilini, ni mambo ya rohoni. Ndio unaona mimi jeuri yetu sisi Ufufuo na Uzima ni kwamba sisi vita vyetu si za mwili na damu, bali vita vyetu ni juu ya falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sio mwilini tu, sio kwenye nyama, sio kwa mangumi ngumi, ni juu ya falme za giza, maana wanakaa rohoni, na sisi tunajua ya kwamba tumeketishwa rohoni kwenye mkono wa kuume wa Baba Mungu ndani yake Kristo. Amen. Unajua, Bwana Yesu asifiwe. Lolote litokalo yaani kwenye maisha ya mtu, lazima ujue kwamba wewe ni mshindi. Atakalolitenda tu shetani, jua tu hata akijaribu nini, wewe ni mshindi. Yaani ukijua tu hiyo, hutakuwa unaogopa. Hata ukiona mambo inakakaaje, jua kwamba mume ananisumbua sumbua, lakini mimi ni mshindi. Hao wananioneaonea, lakini mimi ni mshindi. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna macho ya rohoni, tuna uwezo wa kuchungulia na kujua ya kwamba hii vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Na maandiko inasema naye ashindane na Bwana atapondwa kabisa kwa jina la Yesu. Ndio unaona sasa Yesu siku moja kwenye kutembea tembea kwake na wanafunzi wake, alienda akaupata mtini, akauona mtini. Bwana Yesu asifiwe. Alipouona mtini alikuwa na njaa siku hiyo. Kwa hivyo alipouona mtini akaangalia, anasikia njaa, lakini akaona hakuna kitu kwenye ule mti.
Yaani una matawi mazuri, yani green leaves, mnene vizuri, lakini akaona hakuna kitu unatoa, hauna tunda hata moja. Maandiko inasema Yesu akaulaani ule mtini, akamwambia kuanzia leo mtu yeyote asile tunda kwako. Sasa nini hasa ilikuwa inatendeka hapa? Ukiangalia vizuri, kimsingi Yesu alikuwa anacheza na moyo wa ule mtini. Kwa nini? Sababu ukiangalia sasa, wakapita wakaenda zao. Amen. Kaenda kupiga injili kule walienda. Lakini siku hii ingine wakirudi, walipopita pale, Pita kama kawaida yake akaenda kuchungulia ule mti, anashangaa anachokiona, anaona mti wenyewe umeanza kukauka kauka, umekauka wenyewe. Lakini kuna uwezekano siku hiyo ulipotamkiwa maneno ule mti, pengine ule mti uliongea ukajiambia, hata ukinilaani anyway, mi bado niko green green. Hebu angalia matawi yangu naendelea kutoa toa mingi. Angalia vile inaendelea kuchomoa chomoa. Akaona tu kama ni kawaida, mtini ule ukaendelea tu, unafikiria ndio hivyo, kumbe rohoni ushachezewa chezewa. Rohoni kuna Yesu ambao ameshacheza na moyo wake, ukifikiria utaishi, lakini asubuhi yake, kwa sababu moyo tayari ushapigwa, moyo tayari ushafyeka fyekwa, moyo tayari ushalaaniwa, asubuhi yake ukaanza kukauka wenyewe. Kinachofanyika ni kwamba moyo wa nchi una uwezo wa kutoa laana, na ndio unaona sasa moyo wa bahari pia unaweza ukatoa mabaya. Ndio unaona mabaya unayoiona duniani usifikirie inatoka kwa watu tu. Inatengenezewa kuzimu. Unatengenezewa kuzimu ya baharini ama kuzimu ya nchini. Ndio unaona kila Friday watu tunakaa hapa tunasema tunataka tushambulie baharini, tunataka tushambulie nchini, tunataka tushambulie angani. Amen. Lakini mimi leo siongei kuhusu angani. Mimi leo nataka sana tushambulie kuzimu ya baharini, kuzimu ya nchini, maana ndio chemichemi ya uovu unaouona, ndio chemichemi ya wizi unaouona, ndio chemichemi cha ubaya wote unaouona, ndio chemichemi cha corruption unaoiona hapa Kenya, ndio chemichemi cha watoto kufa ovyo ovyo, ndio chemichemi cha vifo ambao unaona barabarani ambao havina mpango, ndio chemichemi cha magonjwa unaoiona duniani. Kumbe imetengenezewa pale moyoni wa nchi, kwenye moyo wa bahari. Kwa hivyo leo kwa damu ya mwana kondoo, jeuri yetu ni kwamba tunayeshindana na yeye tayari ametupwa nje. Jeuri yetu ni kwamba tunayeshindana na yeye hana kitu kwetu. Jeuri yetu ni kwamba tunayeshindana na yeye tayari amehukumiwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo hana kitu kwetu. Ndio unaona sisi ni mashujaa wa Bwana, tunajua ya kwamba tukishaachilia rohoni, hakika lazima iwe kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu sasa alicheza na moyo wa mtini. Alipocheza tu nao, asubuhi yake hakuna kitu. Mchawi akicheza na moyo wako, kesho haupo. Yaani akicheza teza tu, unapata ndoa imeisha. Mlikuwa mnaongea vizuri na mzee, tunapendana mpaka mnakula sahani moja. Akicheza kidogo na moyo wako, asubuhi hata kila mtu anarushania mwingine na kiatu. Kaenda kwenu, enda kwenu. Nini kinafanyika? Wamechezewa kwenye moyo wa nchi. Mchezo umechezwa wa rohoni kwenye moyo wa bahari. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Nashambulia moyo wa nchi, moyo wa nchi, na ushambulia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaona Yesu akacheza na moyo wa mtini, kesho yake ukakauka, na yale maneno yake yakatimia, ya kwamba asile mtu tunda kwenye mti huu tena miaka yake yote. Kwa hivyo leo sema na kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, nashindana leo na moyo wa nchi kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa hivyo leo najua kwamba kuna ushindi mkubwa. Najua leo kuna ushindi mkubwa kwa damu ya Yesu. Kuna watu ambao wana uwezo wa kuona rohoni. Yaani kuna wengine, yaani wewe ukifanikiwa tu, kwa sababu duniani kuna watu wa aina mbili. Aha. Kuna watu ambao wana uwezo Wa kuona mambo yakiwa rohoni yakiwa bado hayajatendeka. And they are able to peep in the spiritual world. Wako na uwezo wa kuchungulia miaka ijao itakuja, wakaweza kujua Kenya itakuwa namna gani. Wana uwezo wa kuchungulia wakaona utakuwa wapi siku zijazo. Wako na uwezo wa kuchungulia rohoni wakaona utasoma mpaka wapi, utaishia wapi. Lakini pia kuna wengine ambao hawana uwezo wa kuchungulia rohoni, lakini wao huwa wanaona matokeo. Ndio unaona wanaanza kusema fulani alikufa jana, fulani alipata ajali wiki iliyopita, fulani mambo yake iliharibika siku fulani. Lakini kunao wachawi ambao wana uwezo wa kuchungulia, wanaanza, yani mtu ajafa hana tatizo lolote, lakini wakikutana na yao wanasema wewe tayari ushakufa na ukazikwa. Nilisikia hiyo vitu, na siku moja nikaa namuuliza Sheikh Umar maswali, anamsikiza na tukawa tunamuuliza maswali, na swali moja nakumbuka ilikuwa, Shehe, inakuwaje kuna watu fulani ambao unapata mtu akikaa tu anawaza kufa. Yaani unaona huyo mtu tu anawaza kufa, mara zingine amekunywa dawa, mara zingine amefanya, mara zingine amechukua kamba, inakuwaje? Akakwambia tayari rohoni yule mtu anakuwa ashakufa na amezikwa. Kinachongojewa sasa ni dhihirisho la mwilini, ambao sasa wanangojea ile incident idhihirike. Either achukue akasirishe tu na mtu. Yaani mtu tu atoke from nowhere amkasirishe, achukue kamba ajihange. Ama akasirishwe tu akimbie dukani anunue pana ndo aweke. Wengine hata huwa wameshanunua wameweka. Kama kuna binti alikuwa hapa ambao nilikuwa naongea na yeye jana, akaniambia nimesaidiwa kweli kwa sababu alikuwa anasema amejaribu kujiua mara 4. Ya kwanza akajaribu dawa, ya pili akachukua kamba, ya tatu akajaribu kujiua. Sasa hakuna kitu hajajaribu ndio afe. Lakini siku ile wale ambao walikuwa mkesha siku hiyo, akasikia mkesha mkesha, akakimbilia hapa siku hiyo. Tangu siku hiyo maisha yake ikakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu ambao wana uwezo wa kuchungulia rohoni wakaona kesho ya mtu itakuwaje. Na kuzimu sasa kazi yake ni hiyo, kucheza na moyo wa mtu kule mbele, kucheza na maisha ya mtu kule mbele anakoelekea, kucheza na hatima ya mtu. Lakini leo kwa damu ya mwana kondoo naamuru moyo wa shida yako, moyo wa laana yako, moyo wa magonjwa yako, katika jina la Yesu ninaamuru leo ukuachie kwa jina la Yesu. Ninawaachiburu leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, uteketee, uangamie kwa jina la Yesu Kristo, na maisha yako iachiwe kwa damu ya mwana kondoo. Unajua kuna wakati mwingine utapata kuna waganga ambao ama wachawi ambao unaweza ona mtu amenyamaza tu, lakini hata ukiona wananyamaza unaona wana uwezo wa kuchungulia rohoni. Lakini jioni kwa damu ya mwana kondoo ninaamuru adui waliocheza na moyo wa maisha yako, waliocheza na destiny yako, leo wanyamaze na wanyamaze kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi nasikia sauti yangu rohoni inasema hivi ya kwamba ukishawashambulia leo rohoni, ile kelele ambayo wamekuwa wamekipiga, ile ya kwamba wamekushinda, ya kwamba wamekubadilisha, ya kwamba umeshindwa, leo kwa jina la Yesu Kristo inyamaze na inyamaze kimya kwa jina la Yesu. Ninasikia sauti ya adui zako ambao walisema ya kwamba tulimtengenezea matatizo aliyo nayo, wakisema ya kwamba magonjwa aliyo nayo ni sisi tulimtengenezea, wakinyamaza kimya na wasiinuke tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Leo ninashambulia moyo wa nchi unayetengeneza matatizo nilio nao kwa damu ya Yesu, na ushambulia leo, na ushambulia leo, na ushambulia leo kwa jina la Yesu, na upiga na usambaratisha na uteketeza moyo wa nchi, moyo wa bahari unatengeneza chemi chemi ya mabaya, chemi chemi ya laana, chemi chemi ya ubaya Sadaka yako nataka tumtolee Bwana ukiwa umekaa kwa jina la Yesu. Shara bobo kotoli kitalima ya rabu. Hii mama katara bobo shaina makanta rabu. Katika jina la Yesu. Najua kuna watu wengine huwa wanaona tu matokeo rohoni na wanasema amekufa yule, aliumia yule, aliteswa yule, alivunjika mguu yule. Lakini leo pia sisi tunaona rohoni na tunakata kata rohoni na tunafuata rohoni kila chemichemi ya uovu ambayo imetengeneza mabaya juu yetu leo tunaifuata kwa damu ya Yesu. Tunao ushindi kwa sababu tunayeshindana naye tayari ametupwa nje. Tunayeshindana na yeye hana kitu kwetu. Tunayeshindana naye tayari hukumu imekuja kwake, amekwisha kuhukumiwa. Shika sadaka yako, nataka tuombe katika jina la Yesu. Shika sadaka yako na mkono wa kuume. Nataka uipe jina ya kwamba hii ni silaha ya kuangamiza moyo wa nchi, ya kuangamiza moyo wa bahari ambao umenitengenezea matatizo nilio nao, na leo maisha yangu lazima iachiwe kwa jina la Yesu. Usitoe sadaka yako kimya kimya, iongeleshe hata kama utaiongelesha kimya kimya, iambie wewe sadaka leo na kutoa kama silaha ya kuangamiza moyo wa nchi ambao umetesa maisha yangu miaka mingi, ambao umetesa familia yangu, ambao umetesa ndoa yangu, ambao umetesa uchumi wangu, na leo maisha yangu lazima iachiwe kwa jina la Yesu. Baba Mungu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, sadaka hizi nadhiri fungu la 10 na matoleo ya kila aina ambayo tumeleta kwa nyumba yako, na zigeuza ziwe silaha za kuvunja vunja moyo wa nchi, za kuvunja vunja moyo wa bahari ambao umetengeneza mabaya ambayo imetupata siku nyingi, na maisha yetu yafunguliwe tena katika jina la Yesu. Naomba leo ukambariki mtu huyu anapokutolea na moyo wa kupenda, na zitakaza sadaka hizi ziwe za baraka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Amen. I feel today the Lord is about to do something new that will transform your life. Yaani leo Bwana atatenda jambo jipya ambalo litabadilisha maisha ya mtu leo. I feel that the Lord will transform your name today. Umeitwa majina mengi, umeitwa majina ya mwenye huzuni, umeitwa majina ya mwenye aibu, umeitwa majina ya mgonjwa, umeitwa majina ya mtu ambaye ameshindwa kulipa kodi, umeitwa majina ya kila aina. Lakini today I want to assure you that the Lord is here to transform your name again in Jesus name. Ya kwamba Bwana yuko hapa ili abadilishe maisha yako, ili abadilishe jina lako, ili akuondolee huzuni, ili akuondolee balaa ulio nayo. Uliitwa mgonjwa, naona mtu leo aliyekuwa anaitwa huyu ni mgonjwa mgonjwa akiitwa mwenye afya. Naona mtu ambao amekuwa akiambiwa ni wa kuhangaika hangaika, leo kesho yake ikinyoka kwa jina la Yesu. Naona mtu ambao alikuwa anadharauliwa tu, haheshimiwi popote, akipata heshima tena kwa jina la Yesu. Namuona mtu ambao biashara yake imeyumbayumba miaka mingi, amekimbilia huku, amekimbilia huku, amemlilia Bwana, lakini haikai kama inaendelea. Lakini namuona Bwana leo akiinua tena, akisimamisha tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona mtu ambao amehangaika miaka mingi, ametafuta kodi, mara zingine amefungiwa nyumba, mara zingine anakataa kulipwa. Naona fedha zake zikiachiwa.
Jina akaitwa Israeli. Maanaye nini? Aliyebarikiwa na Bwana. Na leo tutaingia kwenye moyo wa nchi kwa damu ya mwana kondoo, tutawafuata fuata pale kwenye chemichemi zote za uovu, kwenye chemichemi zote za mabaya, kwenye chemichemi zote zilizoshikilia maisha yako, na leo kwa damu ya mwana kondoo watakuachia, watakuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo tunaingia kwenye chemichemi zote kwa damu ya mwana kondoo, walioshikilia maisha yetu, walioshikilia afya, leo lazima waachie, leo lazima waachie, leo lazima waachie kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Leo lazima waachie maisha yenu, lazima waachie baraka zako, leo lazima waachie maisha yako kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Na pasua wote wanaokushikilia, na wapiga wote, na wapasua wote kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Naingia kwenye ulimwengu wa roho na kuja vunja chemi chemi ya uovu wote, naivunja leo, naisambaratisha, naiteketeza leo, naiteketeza leo kila chemichemi ya balaa, kila chemichemi ya maovu, kila chemichemi ya ubaya nilio nao leo kwa jina la Yesu naingia. Rabo shakatarabababa, anza kushambulia sasa, shambulia moyo wa nchi sasa. Wewe ni silaha za Bwana, leo lazima upewe jina jipya. Maandiko inasema na waliposhinda wakapewa jina jipya. Rabo shakatarabababa yamama makatarabababa. Sauli ambao alikuwa muuaji akakutana na Yesu akabadilishiwa jina yakatarabababa. Leo majina yetu lazima ibadilike, lazima ibadilike, lazima, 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 lazima. Yakatarabababa rima kotorobobo shaikana mama ira katarabababa yamama baba baba robo shakatarabababa yamama baba baba. Leo kwa damu ya mwana kondoo na shambulia leo chemi chemi ya uovu, chemi chemi ya uovu. Moyo wa nchi, moyo wa nchi, imeandikwa rabo shamamama katarabababa, ashindane na Bwana atapondwa kabisa. Imeandikwa ametupwa nje. Rabo shakatarabababa. Ewe joka wa zamani umetupwa nje, umetupwa nje, umetupwa nje. Ewe joka wa zamani, una kitu kwangu ya mama mama rakatarabababa, una kitu hapa Kenya, una kitu hapa Ruiru, una kitu Nyumba ya Ufufuo na Uzima, una kitu sasa ya mama mama rakatarabababa. Ewe joka wa zamani.
Rabo shakatara baba iroko bobo shaikana mama imama baba baba rakatara bobo ya baba baba. Kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo nashambulia leo mashetani wote, majoka wote wanaokaa kwenye moyo wa nchi, nawapiga wote, nawaponda wote, nawateketeza leo, nawasha moto kwenye mashimo yote, nawasha moto kwenye moyo wa nchi leo, nawasha moto leo, imama baba baba, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, kila chemichemi ya uovu, kila chemichemi ya uovu leo, kila chemichemi ya uovu leo, rikombo shamama mama rabababababa rakatara babababa ikombo shaikana babababa yamababababa rimamama kataraba yakama shakatara babababa. Na vunja vunja leo moyo wa nchi ulioshikilia afya yako, ulioshikilia maisha yako, ulioshikilia baraka, na upiga leo, na upasua pasua, na ulazimisha leo, waachie maisha yako, waachie afya yako, waachie uzazi wako, wakuachie leo, wakuachie leo, waachie baraka zako, waachie leo kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rima mama yakatara baba baba ishakatara baba baba yamaora katara baba baba ila bosha itara baba baba, pasua wote, pasua kila ngome zote, vunja vunja kwa damu ya mwana-kondoo. Roko bobo shakatara bo ila katara baba baba. Kila mtu sema njoo. Je, sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Walio mashimoni njoo. Walio mapangoni njoo. Walio makaburini njoo. Walio kwenye moyo wa nchi njoo. Walio baharini njoo. Sema njoo. Sema njoo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, anza kutangaza sasa ya kwamba kuanzia leo majina yangu imebadilika, majina yangu imebadilika. Sitaitwa aliyeachwa tena, sitaitwa mwenye aibu tena, nitaitwa aliyebarikiwa, nitaitwa aliyebarikiwa, nitaitwa mwenye afya. Yakatarabababa imama kotoro boshaika na mama. Anza kutangaza leo kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba wewe umepona, ya kwamba wewe ni mshindi, ya kwamba wewe si mwenye madeni. Jina lako limebadilishwa, jina lako limebadilishwa, jina lako limebadilishwa, jina langu limebadilishwa. Nitaitwa aliyebarikiwa, nitaitwa mwenye ushindi. Yakatarabobo imamama katarabababa yaraboshaikana mabababa ila katarabababa. Wale ambao wanashindana nao watapewa imakayarabobo. Imeandikwa wale washindao watapewa jina jipya. Yamakatarabobo. Walikuita mwenye madeni, watakuita mbarikiwa, watakuita mwenye heshima, watakuita mwenye afya katika jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Inua mikono yako sasa. Mleteni mbele huyo. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, tuimbe zote, ametenda maajabu. Tesi wa binti huyu leo na kutangazia kwa jina lipitalo majina yote ya kwamba hii inaitwa madhabahu ya ufufuo na uzima. Natangaza kuanzia leo kifo usitese huyu tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Binti, njoo, amka na uwe mzima kuanzia leo kwa jina la Yesu. We nami siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza, mimi siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami Oh, siwezi. Oh, shandoromokotorikitarika ya rabobosha imama katara boshaikana mamama ira katara baba baba yamokotorobobo shaikana mamama ira katara baba baba yaraboshakatarima yarabobo shaikana ma imokotorobobo shakatara baba yamama baba baba baba. Naomba tukuje hapa mbele kwa jina la Yesu. Nasikia Roho Mtakatifu anasema ndio niko nyumba kwa nyumba leo. Nimetembea kwa nyumba ya ufufuo na uzima leo. Ya mama katarabo shiki mokotorobo. Ya mama baba baba shakatara baba. Inua mikono yako anza kupokea kutoka kwa Bwana Yesu, sio kwa mtu yeyote. Inua, msongeni huku mbele, songeni kabisa, songeni hapa. Shara baba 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 rikobo mama katara baba baba ya mama baba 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 roko bobo shakatara baba baba. Mwambie Roho Mtakatifu niko hapa leo, niko hapa leo, guza maisha yangu leo. Nasikia Roho Mtakatifu anasema leo nimetembea kwenye nyumba hii. Ni kweli umedhihakiwa sana, ni kweli umepewa majina ya aibu, lakini leo nimekuja ili nibadilishe jina lako, uitwe mwenye heshima tena, uitwe mshindi tena, maana maandiko inasema na wao washindao watapewa jina mpya. Leo Bwana anasema nataka nibadilishe jina lako, uliitwa mwenye madeni, lakini Bwana leo anasema nabadilisha jina lako leo. Sauli alikuwa muuaji, alikuwa anachukua Wakristo anaenda kuwapeleka kwenye prison, lakini leo Bwana anataka akupe jina jipya. Yule Sauli akabadilishiwa jina, akaitwa Pauli, akaacha kumtumikia shetani, akawa anamtumikia Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu leo, gusa maisha yangu, badilisha maisha yangu leo. Ya mama makatara baba baba ira katara baba baba ya mama baba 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 robo shama baba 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 ya mama baba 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 rikobo shama baba baba ya mama baba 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 rikobo shama baba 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 rikatara baba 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 ya mama baba. Pokea uguso wa Roho Mtakatifu leo, pokea uguso wa Roho Mtakatifu leo, pokea uguso wa Roho Mtakatifu leo kwa jina la Yesu. Ya rabo shakatara baba ika makatara ba ya mama baba. Pokea uguso wa Roho Mtakatifu leo, pokea uguso wa Roho Mtakatifu leo kwa jina la Yesu. Ya mama makatara bo iroko bobo ya katara baba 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 ya kama katara bo shaina mama baba ika makatara baba baba ya mama mama roko bobo shakatara baba baba ya mama baba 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 roko bobo shakatara baba baba ya rabo shaikana mama mama ira katara baba baba ya rabo shaikana baba baba roko bobo shakatara baba baba. Pokea uguso wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, pokea uguso leo kwa damu ya Yesu. Shakatalima ya raba ikama katara baba baba. Pokea uguso wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Receive the touch of God today. Receive the touch of the Holy Ghost today in the name of Jesus. Pokea uguso wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo. Pokea uguso wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako leo. Yakatara baba baba ikobo shakatalima ya rabo imama baba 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 rakatara bo shaikana baba baba ira katara baba baba ya mama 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 katara bo isha mama makatara bo shaikana mama mama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea the touch of God in your life today in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shakatara bobo shia raba. Sema amen. Sema amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watu hao. Natangaza baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao wako online, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya maisha yao. Badilisha maisha yao, maana leo moyo wa nchi uliotengeneza balaa, mikosi, nuksi umepasuka na maisha yao yameachiwa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima, natangaza ushindi na ushindi tele, ushindi wa afya, ushindi wa rohoni na wa mwilini na wa fedha na wa kila eneo la maisha yao katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tukutane tena hapa Jumatano saa 11:30. Nawapenda kwa jina la Yesu. Amen.